J Black Media.
Umedamshi kinoma noma. Afu unajua nini? Pale nyumbani nilitoka leo sijaaga. Ila sema nilichofia pale ni kuhusu maji. Maji pale yameisha. Vipi, ulienda kuchota kwa jirani au
Kuna yule mkaka nilimwomba nichotee baby. Si unajua mimi mikono yangu ni sitaki kucha zangu ziharibike.
Na okay. Inaonekana maba najua mke wangu. Alafu unaonekana wewe utakuwa sio wa kwangu peke yangu. Mbona kama nikikuangalia unajishtukia shtukia hivi vipi? Umetoka kwa nani?
No bana, mimi kuna nitoka peke yangu.
Serious? Haya, mimi nimekupa hela ya kusuka lakini naona hujasuka vipi?
Dada.
Hela ulipeleka wapi?
Sasa dari nini jamani?
Toa kwanza itoa. Ah, wewe usiniambie nini, wewe ni wangu afu unapokuwa na mimi, unapokuwa na mimi natakiwa ujisikie kwamba upo sehemu sahihi.
Ah. Mimi sipendi bwana.
Sawa?
Sasa dari bana. Ah.
Hela niliyokupa ukasuka umepeleka wapi?
Wewe jana si nilikwambia rafiki yangu alikuwa na patiko ile pesa nikabidi nimpe, mimi nikavaa tu lile wigi langu la milioni leo leo.
Kwa hiyo uliona ununue wigi sio kusuka, si ndio?
Ana dari bana.
Ah, kiuhalisia hadi sisi mbavu huwa tunalegea, unajua kwa sababu gani? Na vitu fulani vya adimu adimu ambavyo vinatuhamasisha watoto wa kiume tunalegea kwenu, lakini ingekuwa sio hivyo. Sio masiara na kichwa kizuri, hata ukikaa hivi mimi nimekupenda bure, sawa?
Kweli dari.
Yeah.
Haya sasa mimi nivua mtandio. Basi naye vua hivi nikuone mbavu zako.
Ah. Malipo ati au sio? Ila kwa sababu nakupenda, nitafanya unachokitaka.
Ndio.
So siwezi kwenda tofauti.
Ila mimi kwa mfano mama hapa, yani mama hapa kapita.
Mama yako kwani yeye anahusiana na nini? We
Sasa mimi kanifanya nivae mtandio kujistiri mtoto wa kike.
sawa, mama yako kwa sababu ananifahamu, ondoa shaka kwenye hilo, kwa sababu haya ni mahaba yetu na yeye mwenyewe alikutafuta wewe ili na wewe uwe na wakwako bana. Sawa? Usianze ukiwa na J Black imeisha hiyo. Sawa, hem lala basi. Wewe wakati mwingine unatakiwa udeke, huu ndo muda wako.
Unaona mwanangu, mimi napita kwa macho yangu mawili, nimemwona shemeji yuko na mtu, alafu design kama shemeji mimi najua wewe uko naye.
Eh.
Nimeona. Kwa nilivyoona vile nikasema hapana, huyu mwanangu lazima mimi nikamsanue na ikiwezekana uende pale yule mwamba. Mimi nataka ukamuonyeshe kazi mwanangu.
Sikiza mwanangu, usiingilie nitapomvuruga mtu.
Mimi sasa mimi hicho ndo mimi hapa ninachotaka, nataka wewe ukamvuruge yule mshikaji.
Mwanangu, si unajua mke anauma.
Kwa yule mshikaji aache kutembea na wake za watu.
Hey.
Alafu sikia mwanangu, nimesikia kwamba yule ndio tabia zake, kutembea na wake za watu.
Eh. Eh. Ah? Leo mwisho arudi.
Wewe ndio nataka ukamuonyeshe.
Leo arudi.
Mwanangu.
Tuanze.
Oh, ndio hivyo mwanangu. Sasa mwanangu sikia. Sikia mwanangu, jamaa mwenyewe yule pale. Muone yule mshikaji yule. Yule pale. Yule mshikaji ndio ambaye anatoka na wife. Na yule si wife yule. Yule si shemeji.
Ah, mwanangu, ule mbona umemfananisha ule?
Ndio hicho jamaa mwenyewe yule pale.
Yule.
Kwa mimi nataka kama vipi mwanangu, nenda pale kamwadhibu mshikaji kwa sababu huyo jamaa anasikia mtaa huu wote wake wote ametembea nao.
Sasa mwanangu wewe miayusho. Yule sio shemeji yako bwana.
Shemeji mwenyewe yule pale, yule pale.
Kwa yule mke wangu.
Yule ni mke wako.
Kwa hiyo niende.
Na wewe inabidi uende. Sasa unaniuliza nini mwanangu wakati wewe yule ni mshikaji wako?
Kwa hiyo nikafanyaje?
Kakinukishe pale.
Ah, kama tulivyoongea.
Kama tulivyoongea.
Sawa.
Acha unyonge. Wewe nenda pale kamuonyeshe yule jamaa.
Sawa. Sawa.
Jamaa kazoea sana huyo. Nenda mwanangu kamuonyeshe kazi.
Wawe chula.
Oa, nani chula?
Ah, so wewe blaza, naongea na wewe.
Nani chula hapa? Wewe.
Wewe maharage yako.
Wewe. Una jamii nini kwanza kufika maeneo haya? Nani chula kati ya huyu na mimi?
Ah, huyu chula maharage yake anaungua nyumbani.
Wewe una ukoo naye huyu mpaka unakuja kumwambia.
Mimi mke wangu.
Ila basi sasa vipi?
Huyu mke wako au sio?
Mimi mke wangu.
Wewe, wewe, subiri. Wewe, wewe. Kaa. Huyu nani?
Huyo hapo mke wangu huyo.
Huyu mke wako?
Ndio.
Unajiamini kabisa na unachokiongea?
Mimi hapo mke wangu huyo.
Si ndio?
Ndio.
Hivi unawezaje kuniona mimi fala mbele yake unaniambia huyu ni mke wako? Wewe unajua huyu ametoka wapi? Ni mtu wa wapi huyu? Wewe. Kaa chini mpumbavu zako wewe.
Tunakuelekea.
Una mke kama huyu, unaweza kumiliki mke kama huyu? Kuangalia hata vifua vya kuingilia. Haya, chini hapo. Chini, lala chini, piga kichwa nani push up hapo. Wewe, hem sikiliza. Piga kichwa chula, achana na hiyo. Maana naona kama unanitengenezea mazingira anayofanyaga watoto. Hebu piga kichwa chula, acha ujinga. Piga Wewe ngedere.
Baby, si umpige.
Sasa sikilize, habari za kumpiga hapa hazipo kwa sababu anatakiwa apate adhabu. Hawezi kusema mbele yako mke wako. Kwa hiyo ina maana mimi nami navaa sindilia, si ndio?
Aha.
Haya, piga push up. Piga push up pumbavu. Jinga nini wewe? Unaingilia tu kwenye maa ya watu, angalia hata sura. Kwa push up ganza namna hii, kuna miguu inakaaje? Piga push up nyoko.
Si umpige.
Napiga.
Hebu piga mwenyewe maana naona, hebu piga piga.
Piga mwanangu.
Piga.
Piga bwana.
Sasa
Piga kabisa wewe, maana mimi nikimpiga naua huyu.
Nini huyu bwana?
Shenzi huyu. Namna hiyo.
Fanyaje? Piga hapo.